Mkulima wa Kijiji na Kata ya Likongowele, Wilaya ya Liwale mkoani Lindi, Siamini Mtopoka mwenye umri wa miaka 40 anadaiwa kuuawa na mpangaji wake Shabani Matola kwa kukatwa na panga kichwani kwa kile kilichodaiwa ugomvi wa malipo ya kodi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka eneo hilo zilizothibitishwa na uongozi wa kata husika na mamlaka ya kulinda usalama wa raia na mali zao mkoani Lindi, tukio hilo lilitokea Februari 5 mwaka huu. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo walidai chanzo cha tukio hilo ni baba mwenye nyumba kufika alikokuwa anaishi mpangaji huyo kumdai malipo ya pango la nyumba. Aidha, wameeleza kuwa madai ya mmiliki huyo yalipingwa na mpangaji wake baada ya kumweleza kuwa kama anahitaji pango la nyumba yake amlipe kwanza fedha alizokuwa anamdai kutokana na kazi aliyokuwa amempa ya kubangua korosho. Mashuhuda hao walidai kuwa kauli iliyotolewa na mpangaji huyo haikumfurahisha mwenye nyumba ambaye alifunga mlango kwa nje na kuelekea ofisi ya mtendaji na kuelekea ofisi ya ofisa mtendaji kata kwa lengo la kumshtaki mpangaji wake. Pia wamebainisha kuwa wakati wakiwa njiani, mpangaji alivunja mlango akatoka na kumfuata mwenye nyumba akiwa na panga mkononi, na alipompata njiani alimpiga panga la kichwani akaanguka chini akafariki dunia papo hapo. Mashuhuda hao walipoona tukio hilo walimkamata mpangaji huyo na kumkabidhi kwenye kituo cha polisi cha mjini Liwale. Kwa upande wa ofisa mtendaji wa kata ya Likongowele Agostin Mbogo alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa mtuhumiwa yuko polisi kwa hatua za kisheria. Kamanda ya polisi mkoani Lindi Pili Mande amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba mtuhumiwa Shabani Matola amekamatwa na upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.